Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kukuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao utakupa faida sana. Napenda ufuatilie klipu hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Somo langu leo linasema kwa nini watu wengi leo wanakufa vifo vya kabla ya wakati. Ifike wakati kama mwana wa Mungu, mtu ambaye ulishaoshwa matongotongo, umeifahamu kweli. Fike wakati usimame na kupinga na kukataa kwa nguvu zote roho za kifo cha haraka, yani vifo vya kabla ya wakati wa Mungu. Unaweza ukaniambia, unaweza ukaniuliza sasa, mtumishi wa Mungu, kifo cha wakati wa Mungu ni kipi? Cha miaka 20 au cha mwaka mmoja au cha miaka 50 au 40? Nataka kwanza utoke kwenye mawazo ya Daudi kwenye kitabu cha Zaburi. Kuna wakati mwingine Daudi alitumia mawazo yake kuongea vitu. Kwa mfano, ile aliposema kwamba mwanadamu siku zake za kuishi ni 70, akiwa na nguvu si 70 na nataka nikwambie yale yalikuwa ni maoni ya Daudi, na ndio maana ukisoma kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 17 utaona yeye mwenyewe alipoona amefikisha hiyo miaka alikataa kufa. Anasema sitakufa bali nitaishi ili nisimulie matendo makuu ya Mungu. Lakini nataka ufuatilie historia ya Biblia, fuatilia kuanzia kina Adamu. Nimekuwekea hapo mtiririko mzuri wa kina Adamu, wale wa watoto wake, wajukuu zake wote, kizazi chote kilichotangulia kabla yetu kiliishi miaka mingapi, umri gani? Kuna vitu utajifunza pale. Nimekutumia orodha ya maandiko mazuri. Ni vema kama utachukua kama ni diary yako, kalamu, weka, andika pembeni vifungu hivyo. Maandiko hayo yatakusaidia, yatakupa mzigo wa kukataa roho ya mauti, yatakupa mzigo wa kukemea roho ya kifo cha kabla ya wakati. Ifika wakati wewe ni mtu wa kujiombea maisha marefu, omba maisha marefu kwa ajili yako. Kitabu cha Isaya kilichotangulia kuonekana hapo kinasema hapata kuweko tena na mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza miaka yake, maana mtoto atakufa akiwa na umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Alafu ndio ikaendelea mtiririko huo hapo. Mfano nimekuwekea hao watu ambao waliwahi kuishi miaka mingi zaidi. Utaona kuna wengine waliishi miaka 170, miaka 500, miaka 400, miaka 300. Haya yote sio kwamba hayawezekani mpaka leo, yanawezekana kwa wote wanaoamini. Ifike wakati mwanadamu, wewe ndugu yangu, uone tofauti na wanavyoona wengine, uamini tofauti na wanavyoamini wengine, ndipo utakapofanikiwa.